Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa mtazamaji wa kipindi chetu cha Tumshukuru Mungu, ninakukaribisha tuweze kutafakari pamoja neno la Mungu. Na leo ikiwa ni Jumatano ya kwanza ya mwaka wa 2024, tarehe ya 3 ya mwezi wa kwanza. Tunapoanza mwaka mpya 2024, tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, yeye aliyemweza wa yote na atatujalia yaliyo mengi pasipo mastahili yetu, na zaidi kutupatia nafasi ya kuona tena mwaka mpya 2024. Kila mmoja kwa nafasi yake, pamoja na changamoto tulizo nazo, tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Na leo tunapotafakari neno la Mungu, tunaongozwa na Injili inayotoka kutoka kwa mwinjili Yohane sura ya kwanza aya 29 hadi aya ya 34, ambapo tunaalikwa na ujumbe mkuu, tumtambulishe Yesu kwa watu. Karibuni sasa tusikilize neno la Mungu. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako e Bwana. Siku ile Yohane alimwona Yesu anakuja kwake, akasema, Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyo ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Tena Yohane akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu wapendwa, kila tunapoanza kipindi cha Majilio, tunaalikwa kwa ujumbe usemao, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Mwaliko huu kwetu hutualika kumpokea mkombozi anayezaliwa kati yetu, ambaye ni Yesu Kristo, anayetajwa kama mfalme wa ulimwengu, mwana kondoo wa Mungu, mfalme wa amani. Ndugu zangu, katika kipindi hiki tunapoendelea kusherekea kuzaliwa kwa mkombozi wetu Yesu Kristo, Mwinjili Yohane anaendelea kumtambulisha kwetu yule ambaye alimtabiri kwamba tumwandalie njia na makao. Anatualika nasi kufanya kama yeye, yaani kumtambulisha Yesu kati ya watu kwa njia ya maisha yetu. Mwinjili anatuambia hivyo, yaani kutendeana vyema sisi kwa sisi. Hayo yatawezekana tu endapo tutakuwa tayari kumwalika na kumkaribisha mkombozi huyu ambaye ni mfalme wa amani, ambaye anatuongoza katika maisha yetu na anayekaa ndani yetu tunapompa nafasi. Tunaweza tu kumpa nafasi iwapo tutakuwa tayari kuyatimiza mapenzi hayo ya Mungu, yaani kutengeneza njia hiyo ambayo ni kusafisha mioyo yetu na kuondoa yale yote ambayo ni sababu ya sisi kutuweka mbali na Mungu. Yohane hakumfahamu Yesu kwa sura, bali ishara zilizomtambulisha kuwa ndiye yule aliyemtabiri hapo mwanzo. Nasi wapendwa, maisha yetu yatutambulishe tu kwamba tu wa Kristo. Maisha yetu, kila mmoja anayekutana nasi, anayeongea nasi, atambue nafasi yetu kwamba sisi ni wafuasi wa Kristo. Na hayo si kwa maneno tu, bali ambatane na matendo yetu kwa ndugu zetu, kwa jirani zetu na kwa yote yule anayehitaji msaada katika maisha yetu. Kwa kufanya hivyo, tutamtambulisha Kristo katika maisha ya watu, kama vile ambavyo Yohane Mbatizaji alimtambua Yesu kwa ishara ambazo zilizotendeka juu yake. Nasi iwapo tutatendeana vyema sisi kwa sisi, kama Kristo mwenyewe anavyotuambia, jinsi mtakavyomtendea mmoja wa ndugu hawa mnanitendea mimi. Na sisi tutakapotendeana vyema, hakika tutamtambulisha Kristo katika maisha yetu. Tunapoanza mwaka huu wa 2024, tumuombe Mungu ili mwanzo wa mwaka huu uwe na baraka na heri. Kila mmoja anayetuona aweze kumuona Mungu kati yetu, nasi tuweze kumtukuza Mungu na tuweze kupata wokovu katika maisha yetu ya sasa na maisha ya baadaye. Ninawatakieni heri nyingi na baraka za mwaka 2024 katika familia zenu, kazini kwenu na mahali popote mtakapoishi, maisha yenu yaweze kumpendeza Mwenyezi Mungu. Niliyewaletea tafakari hii katika kipindi hiki cha Tumshukuru Mungu, naitwa Padre Francis Kiguri, paroko msaidizi wa parokia Bikira Maria wa Fatima, Jimbo Katoliki la Geita. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.